Spotlight.
Na mgeni wetu ni moja kati ya one of those best writers, best songwriters, lakini pia best singer, mtu ambaye anajua sana anachokifanya, ana support wasanii wenzake, ukifanya naye collab lazima ataipost, ataipush kama ya kwake, ni mtu fulani hivi ambaye yuko vizuri sana kwenye game. Na hapa namzungumzia Platform. Platform, karibu sana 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 kwenye Spotlight ya ST Bongo. Na mwenetu Platform bwana, kuna kipindi ulisema na ukasimamia msimamo wako kabisa ya kwamba mimi sitokuja kudate na mtu maarufu tena. Yaani baada ya kuonja tu kudate na Ruby nikaona mambo yalivyoenda, haitokuja kutokea tena kamwe. Nikatoka na star, awe wa Bongo, awe wa nje. Nakumbuka kuna interview uliniambia hata awe Rihanna simtaki. So tuambie, bado msimamo upo pale pale au kuna namna mambo yamebadilika?
Ya, sasa hivi tushakuwa, sasa hivi tunajitambua, tunajua tunachokifanya, tunajua tumefuata nini kwenye muziki, kwa hiyo tunafanya maisha.
Mara ya mwisho Platform ulifanya uzinduzi wa EP yako ya Above and Beyond. So tuambie, tukio kubwa kama lile tena Platform, tutegemee kuliona lini kutoka kwako?
Na nadhani ni miezi mitatu mpaka sasa hivi na sijatoa kazi nyingine mpya kwa sababu tulikuwa tunaipush Above and Beyond. Namshukuru Mungu imeweza kufanya vizuri. Novemba hapa tunaachia kazi yetu mpya ambayo naamini ni comeback nzuri ya Platform. Kwa hiyo mashabiki wakae mkao wa kula, wa support kijana wao naimba, wa support. Na tukio kama lile nadhani sasa litafanyika inshallah tena hapa Mlimani City, kama sio mwakani basi next year, lakini mwakani inshallah, sababu pia plans zilizoko ni kuachia album.
Na Platform, kipindi unafanya kazi kama solo artist ambao ulikuwa na watu tu wanakusimamia, yani like management fulani hivi, sio record label, ulikuwa unatoa kazi back to back sana, mashabiki hata walikuwa walalamiki, walikuwa hawakumisi. Lakini sasa hivi toka umeingia kwenye record label Platform, mambo yamebadilika. Hakuna tena back to back, tunakaa tunasubiri zaidi zaidi tuna enjoy tu, labda msanii mwingine akikushirikisha na nini ndo tunapata kukusikia, ila wewe umekuwa sio mtu wa kutoa ngoma back to back. What's the problem?
Mimi mwenyewe niliomba kwa sababu still nilikuwa nataka kupush EP yangu, still nilikuwa nataka namba ziongezeke ziwe nyingi, kwa sababu nilikuwa sina haraka hivyo. Nimetoa kazi 6 kwenye EP ile, kwa hiyo niliamini bado ni chakula kingewatosha mashabiki zangu na wangeendelea kula. Kwa hiyo nimeona kuna umisi fulani hivyo wananimisi hapa katikati, kwa sababu unaona kidogo kwa upande wangu kumepoa, si unaelewa? Kwa hiyo nikaona hii Novemba hii isikatike bila kuwapa burudani.
EP yako ya Above and Beyond ni moja kati ya EP kali sana. I remember nilikuwa ni moja kati ya mtu ambaye alibahatika kuisikiliza kabla haijatoka. I was so excited kwamba okay, itatoka lini jamani? Itatoka lini tu watu wasikie nao kitu ambacho kipo huko ndani, kwa sababu kusema ukweli that EP is something else. Kwanza hongera sana kwa hilo. Lakini naomba utuambie, je, uliridhika na promotion ya ile EP yako ya Above and Beyond?
Kiukweli mimi ninachoweza kusema ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata ambacho kimefanyika sikuwahi kukifanya. Kuna baadhi ya wasanii ambao tayari pia ni wakubwa hawajawahi kufanya kitu kama kile ambacho nimefanya, so unaelewa. Kwa hiyo kwa upande wangu namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kubwa zaidi management imeweza kupambana na kuhakikisha kitu kinakamilika cha Platform, lakini pia mashabiki, medias kama hivi, tukio lile lingelala kama nyewe mngekosekana pale, so unaelewa. Kwa hiyo watu wote ambao wana mchango kwenye safari ya Platform, mtu yote ambaye anagusa kila yango ya Platform, naamini ameweza kukamilisha ile jambo, na promotion ambayo imefanyika nimeridhika nayo kabisa, wala hakuna doubt. Ni kwamba tu upepo ulikuja kukatika pale, kuna vitu vingi vili happen, si unaelewa? Huku huyu anachia hiki, huyu ana oya, si unaelewa? Kwa hiyo lakini hakuharibika kitu. Management kwa upande wao walipambana sana, na nashukuru sana management yangu. Mpaka sasa hivi tunavyoongea unamuona Platform yuko sawa. Ukiona hivyo unajua hakuna tofauti. Yeah.
Za ndani nilikuwa naambiwa kwamba kuna collab ambayo inakuja wewe na Harmonize. Imefikia wapi ile?
Inshallah Harmonize ni brother, kwa hiyo kila kitu nadhani kikiwa tayari, huwezi jua labda hiyo Novemba 24 inshallah ikawa ni Harmonize ama ni mtu mwingine, si unaelewa? Yeah.
Kuna kipindi Platform ulitupostia kwenye status yako WhatsApp kwamba upo site, upo site na uko busy unajenga. Vipi? Ni kweli unajenga au kuna nini ambacho kinaendelea?
Unajua bwana, si wengine tumetokea kwenye maisha ambayo kidogo, sio kidogo, ni hali duni. Tunazaliwa nyumba ulipozaliwa ni chumba kimoja labda, jiko na sehemu ya kula chakula. Ukiangalia familia labda mpo watoto 6, si unaelewa? Kwa hiyo kwa haraka haraka kama mtoto wa kiume unapopambana kwenye aso zako lazima akili kwanza inafikiria nyumbani. Kwa hiyo ni kweli tumejaribu, tumejitahidi tahidi na sisi kuwezeka wezeka kibanda.
Kwa sababu ya mzee na bi mkubwa.
Okay, basi sawa, ni vyema sana hiyo. Na zamani unajua wasanii walikuwa hawatoboi bila kiki. Yaani ukitaka kwenda kimya kimya bila kiki, utatoboa kweli, lakini itachukua muda. Ila sasa hivi wasanii wengi ambao mnakuja including wewe, sio mtu ambaye unategemea sana kiki ndo uende, no. Unafanya tu kazi nzuri, watu wanakusikia, watu wanakukubali, alafu mambo yanaenda. Lakini hebu tupe misingi ya ni nini hasa wasanii wafanye ili waweze kusimama na kuweza kutoboa bila hata kutegemea nguvu ya kiki.
Muziki sasa hivi promotion tu. Promotion nadhani, lakini pia talent pia, lakini ujue unachokifanya kinaenda wapi. Chambagala, East Africa, International, so unaelewa? Ukijua hivyo vitu, naamini kwenye muziki unaweza kusurvive bila shida yoyote.
Kipindi huko kwenye Penzi Zito na Ruby Majeshi mliweza kutupa kolabo bwana. Kolabo fulani hivi amazing, tukawasikia, tukaenjoy, tukafurahi, mkaimbiana, mkavaa sare na nini. Ilikuwa amazing sana. Kwa maneno bana, ni nzuri sana zile ngoma mlizotupa we na Ruby. Kwa vipi? Hatutegemee tena kuona kolabo yako na Ruby au ndo tutabaki na hizo hizo tulizonazo?
Inshallah, inshallah kama ikitokea kuna project ina need basi tunaweza tukafanya mawasiliano management kwa management.
Vijana bana, mkishaachanaga hata kama mko mnapendana kiasi gani mnaneneana maneno mabaya. Siku hizi imefikia hatua maex wanafananishwa na maandazi, tena andazi ndo lina thamani kuliko hata ex. Sasa tuambie Platform, wewe kwa upande wako maex wako unawaweka kwenye kundi gani? Yaani unawafananishaje au una nini la kuambia?
Ex mimi siwezi kumweka kwenye kategori mbaya kwa sababu naamini pengine kuna mapungufu yangu mimi mengi ameyavumilia kipindi niko naye, lakini mimi siwezi kujijua kwa sababu tulivyo binadamu hatujijui. Kuna sometimes unajiona uko perfect, kumbe hauko perfect, mwenzio anakuona uko wrong. Kwa hiyo ukisema umchukulie ex wako kama ndazi, basi hata yeye mwenyewe anaweza kukuona wewe ni zaidi ya ndazi vile. Lakini ukiweka respect, mnaweza mkaishi nje hata hayo mahusiano ambayo mlikuwa nayo, kukawa kuna ile bond ya ubest, mkaendelea kusurvive fresh na mkasaidiana. Ni mambo tu ya utandawazi sasa hivi ndio yanafanya vitu kama hivyo, lakini kwa mtu ambaye anajielewa, anaelewa utu ni nini, huwezi ukamuita mtu ambaye alikuwa anaona utupu wako, mnavuliana nguo unamuita andazi, inakuwa kavu. Yeah.
Hivi Platform, ikitokea kwamba umeambiwa uchague between kunyang'anywa gari yako au kufanya kolabo na Kusah, utachagua nini?
Unajua Kusah, mimi na Kusah ni washikaji ambao tunajuana kama brothers, unaelewa? Mimi mdogo wake, kaka yangu. Kwa hiyo hakuna tofauti inaweza ikatoa hiyo hali au huo muunganiko, kwa sababu yeye pia ni wa sehemu ambayo nimetoka mimi. Unavyomuona Kusah anavyonichukulia mimi ni tofauti na picha ya nje watu wanavyodhani.
Siku zote Platform, ukizoea kufanya kazi kama solo artist ama uko tu na watu wawili watatu ambao wanakusupport, ni tofauti sana na ukija kufanya kazi na record label. Sasa tuambie, tangu umeanza kufanya kazi na record label ya Aba Music, ni kitu gani ambacho kimekusurprise sana?
Vitu vingi, kuwa nominees kwenye tuzo mbalimbali kama za East Africa Awards zile, AIA, AU, I don't know, kitu kama hicho. Lakini pia kuna tuzo za Burundi nilishinda pia, za East Africa New kama mwaka jana. So, lakini pia leo pia kulikuwa kuna tuzo hapa, tumeweza kuparticipate kama hivi. Kwa hiyo kuna fursa nyingi, lakini pia nimeweza kutajwa na makamu wa rais kwenye playlist yake wa Marekani. Kwa hiyo vitu ni vingi, yani fursa zilikuwa nyingi.
Okay, Platform, thank you so much for your time na nikukaribishe tena sana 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 kwenye Spotlight ya ST Bongo.
Spotlight.